Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, sisi kama Wanavumbua TV, kama unavyojua, kwa sasa tumepiga kambi katika timu zetu mbili, yani kubwa, yani hapa Tanzania tunaongelea Simba versus Yanga, ambapo kiukweli waandishi wetu wamezidi kuwa makini na hawalali ili kuweza kukupa kile ambacho mtazamaji wetu unakitaka, kwani sisi kazi yetu ni habari na wewe kazi yako ni kuzipokea, na usisahau kucomment, kuchambua pale ambapo unahisi habari yetu imekugusa. Usiache kutupa mawazo yako, kwani sisi bila wewe hatuendi. Sisi na fansi wetu ni kama samaki na maji, yani bila maji samaki hawezi kuishi. Naam, kama unavyojua Simba na Yanga zimezidi kujikita, na Yanga kwa sasa iko Moro, yani mji kasoro bahari kule ambako inahakikisha kwamba kambi yake inaenda sawa, na kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri, yani utamu unazidi kunoga katika kambi ya Yanga. Na Simba kama unavyojua imekwea pipa kwenda kwa Madiba, Papa Madiba, Tata Madiba, Afrika ya Kusini huko, nazungumzia South Africa, nchi iliyoendelea, yani wanakuambia Ulaya, Ulaya ya pili, kwani South kwa sasa kila kitu ni kama Ulaya, Ulaya. Hata kambi unavyopiga South ni kama unavyopiga kambi Ulaya, na kama unavyojua hata Barcelona, Manchester United mara nyingi sana zimependa kwenda kupiga kambi South Africa ili kuweza kucheza na vilabu vya huko na kuweza kujikita katika mazoezi yake vizuri na vizuri zaidi. Naam, mambo yanazidi kuwa mazuri na sisi tunazidi kukupa kile ambacho ni cha uhakika. Wanakuambia Simba baada ya kutia maguu katika kambi yake Afrika ya Kusini imeonana na viongozi wengi wa soka na wa vilabu vingi ili kuweza kuikaribisha, kwani kama unavyojua Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa ambavyo vimefanya makubwa msimu wa 2018 2019 katika CAF Champions League, na hivyo kuweza kufika hatua ya robo fainali ambayo pia ni timu chache hata za South zenyewe tu kule, ukiachana na Mamelodi Sundowns zilishindwa kufika hatua hiyo. Lakini hiyo 9-10 wanakuambia, kama unavyojua soka letu haliendi bila mchaka mchaka wa mambo yetu ya asilia, yani tunazungumzia mambo asilia, mambo yale ya kamati za ufundi. Wanasema Simba kwa sasa imepata mganga wake, yani fundi wake maarufu, mzee wa kamati ya ufundi ambaye ndiye anayezihudumia timu za Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs ili kuweza kupata mafanikio, na Simba imeweza kumtembelea mzee huyo ambaye yuko katika mji wa Soweto, katika vijiji vya Soweto. Kama unavyojua mitaa ya Soweto ni mitaa maarufu na timu nyingi sana za Afrika ya Kusini zina makazi yake ni huko. Timu kama Kaizer Chiefs pia ni miongoni mwa timu ambazo zinatokea katika mitaa ya Soweto, na hivyo Simba wamepata fundi wao huyo ambaye anaitwa Umkhonto we Sizwe, ambaye ni miongoni mwa watu wanaoitwa ma warlords, yani wanazungumzia ni machifu mahiri, hasa wamekuwa wapenzi sana wa mambo ya soka, mambo ya soka, na huyo fundi ndiye ambaye anaweza kaihudumia Simba kwa kipindi chake chote kilichopo Afrika ya Kusini, yani nazungumzia katika mambo ya ufundi, ile kamati ya ufundi ya dawa dawa na vitu vingine, ili kuweza kuifanya Simba iwe tishio Afrika Mashariki na Kati. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.